السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد.
Qala rahimahullah ta'ala, babu nasiha, mlango wa nasaha. Qala Allah ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun. Qala ta'ala ikhbaran an Nuh sallallahu alayhi wasallam, wa ansahu lakum. Wa qala ta'ala ikhbaran an Hud sallallahu alayhi wasallam, wa ana lakum nasihun amin. Hizi ni ayati alizozileta Imamu Nawawi chini ya mlango babu nasiha, mlango wa nasaha. Na yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika neno babu nasiha, an-nasihatu hiya badlu nushi lilghayr, kwamba nasaha ni kumnasihi mwingine. Maana yako chini ya mstari hapo chini kabisa. Babu nasiha, qala Sheikh Ibn Uthaymeen, an-nasihatu hiya badlu nushi lilghayr, kwamba nasaha ni kutoa nasaha kwa mtu mwingine. Wa nushu maanahu, na nush maana yake anna shakhsa, ni kwamba mtu yuhibbu li akhihi alkhair, anakuwa anampendea ndugu yake kheri, wa yad'uhu ilayhi, na anamlingania ndugu yake kwenye hiyo kheri, wa yubayyinuhu lahu, na anaibainisha kheri hiyo kwake, wa yuraghibuhu fihi, na anamkampeni nampiga kampeni ili aipende kheri hiyo. Hiyo ndiyo nush. Na shakhsa yuhibbu li akhihi alkhaira, kwamba mtu anaipenda kwa ndugu yake, anapenda kheri kwa ndugu yake, yad'uhu ilayhi, na analingania kwenye hiyo kheri huyo ndugu yake, wa yubayyinuhu lahu, na anaiweka wazi na kuifafanua kwa ndugu yake kheri hiyo ili aifahamu au kuifuata, wa yuraghibuhu fihi, na anamkampeni kumshawishi ili aweze kuipenda na kuifuata hiyo kheri. Qala Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini ni ndugu. Hakika waumini ni ndugu. Faslihu baina akhwaikum, basi suluhisheni baina ya hao ndugu pale ambapo watapokuwa wamezozana na kugombana, kutaka kuvunja udugu wao. Waqala ta'ala ikhbaran an Nuh, na akasema Allah akiwa anamuelezea Nuh alivyokuwa akiwanasihi watu wake, wa ansahu lakum, na ninakunasihini. Na hii moja kwa moja inaonyesha ahamiyatu nus wa annahu shay'un adhim, umuhimu wa nus ambayo imetaja hapa, maana anna shakhsa yuhibbu li akhihi alkhair, kama Nuh aliwaona watu wake wanaacha kheri wanakwenda kwenye shari, akawa amewanasihi watu wake akisema wa ansahu lakum, ninakunasihini nyinyi na ninakulinganieni katika jambo la kheri na ninakufundisheni hiyo kheri na kukubainishieni muijue, na ninakuhimizeni na kukushawishini kuifuata kheri hiyo.
Kadhalika pia qala Allah ta'ala an Hud sallallahu alaihi wasallam, Allah akasema kuhusu Hud sana salamu juu yake, akiwaambia watu wake, yani hikaya, ni hikaya maneno Allah akitoa habari za Hud na watu wake. Wa ana lakum nasihun amin, nami kwenu nyinyi ni mtoa nasaha tena mwaminifu. Miongoni mwa shuruti za nasaha, inabidi anayetoa nasaha awe mwaminifu. Mtu anaweza kunasihi lakini akawa si mwaminifu, ima akakunasihi katika jambo lenye kukupelekea wewe kwenye kukwama, ikiwa kama nasaha zake si za uaminifu. Mtu anakunasihi kumbe anakupeleka kwenye kukwama au kwenye kushindwa, na au jambo lile ambalo lilokwenda kumuomba nasaha yeye analihitajia akakunasihi kuelekea kwenye njia nyingine. Huyo anakuwa mwaminifu, anakuwa ni nasihu lakin khain, ambaye ana khiana katika nasaha zake. Lakini Hud alayhi salatu wassalam amethibitisha neno la nasaha. Alhamdulillah, amethibitisha jambo la nasaha kwamba yeye ni mwenye kunasihi, kadhalika pia mwaminifu, ili kuleta sifa yenye kukamilisha jambo zima la nasaha. Na aya katika nasaha ni nyingi, aya zinazoelezea nasiha ni nyingi. Akasema Sheikh wa amma la hadith, yani Imam an-Nawawi, fal awwal an Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dini ni nasaha, kwamba dini imejengeka kwenye nasaha. Qulna liman, masahaba wakauliza nasaha hizi zinakuwa zinatoka kwa nani? Qal, Mtume akasema lillahi, za Allah subhanahu wa ta'ala, walikitabihi, na mtume wake na kitabu chake Qur'an, walirasulihi, na mtume wake, waliaimatil muslimin, na waislamu na viongozi wa Waislam, wa Waislam wa ammatihim, na watu wote. Kwa nasaha lillah fi ibadatihi, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidihi, na kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walikitabihi, na kitabu chake, walirasulihi, na mtume wake, aimatil muslimina wa ammatihim. Rawahu Muslim. Hadithu thani qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Jarir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala iqami salati wa ita'i zakati wa nushi likulli muslimin, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Jarir ibn Abdullah anasema bay'atu Rasulullah, nilimbaye kumpa kiapo cha utiifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala iqami salati, juu ya swala zima la kusimamisha sala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa nushi likulli muslimin,
na kuwanasihi na nasaha kwa kila Muislamu, kwa nushi likulli muslimin, na nasaha kila Muislamu. Kama walimpa kiapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watasali, watatoa zaka na watamnasihi kila Muislamu, tamnasihi kila Muislamu. Na hii pia inaonyesha ahmiyatu an-nushi fil Islam, umuhimu wa nasaha katika Uislamu. Hadithi muttafaqun alayhi, hadithi wameafikiana Bukhari na Muslim. Hadithu thalith an Anas radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatoamini mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake, yani ampendelee ndugu yake yale anayoyapendelea kwa nafsi yake. Mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayoyapendelea kwa nafsi yake. Bimaana pale utakapoona nduguyo anapotea, basi unatakiwa umnasihi. Na hii ni nukta msingi, na hasatan wale ambao wanaopendana kwa ajili ya Allah, na mara nyingi sana katika nukta ya utoaji, kwa sababu nukta ya utoaji nukta nzito, inagusa sehemu nyeti. Na hii ni kutokana na kwamba nafsi ya mwanadamu imejengeka katika kupenda mali, imejengeka katika kupenda mali na kudhani kwamba hatoziacha mali hizo. Lakini sheitani pia kumpambia kwamba ukitoa zinaisha, na kumpambia mipango yake ambayo haijakamilika, kwamba laala ikawa sababu ya kukamilisha mipango ile ni kuzuia kile alichotakiwa kukitoa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nakasa malu ahadikum min sadaqa, haijawahi kupungua hata siku moja mali ya mmoja wenu kwa sababu ya sadaka. Kwa katika kumtakia mwenzako kheri, ukimwona hivyo na hali hiyo, mfuate mnasihi. Pamoja na kwamba wengi katika wanaonasihiwa upande wa pesa, Allah huwatahini kuongeza makosa mengine, kutoa lafdhi na kauli na majibu yasiyokuwa mazuri. Wanatakiwa ukiwa katika hali hiyo ujitahidi kuiandaa nafsi yako kupokea yale yasiyokuridhisha. Na hasa mara nyingi anatukuta sisi maduati, wakati fulani kuna baadhi ya mambo anakujia muumini anataka waendee waumini wenzake wamsaidie katika jambo lile. Unaojua waumini wako ni mabakhili na hutanguliza matatizo yao kuliko matatizo ya mtu mwingine, kwamba kila unapomtajia tatizo la mwingine unamkumbusha msiba wake wa tatizo la pesa ambalo alikuwa nalo, ambalo siku zote linamshughulisha, anaumizwa na tatizo hilo. Sasa ndio shekhe unamwambia toa shilingi 10,000, 15, 20, 40, laki, laki mbili, basi utarajie maneno mazito sana, na kama si maneno kwa heshima, basi uso uliokuwa wa huzuni wenye tafsiri ya maneno mengi ambayo lao kama yangesemwa angejaa kitabu. Almuhimu katika mlango wa nasaha, watu hawa wanatakiwa wanasihiwe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama nafa kamala al-iman, amekanusha ukamilifu wa iman mpaka utakapopenda kile kilichokuwa cha kheri ambacho utaweza ukipata wewe, basi akipate na Na mwenzako. La yu'minu ahadukum hatta yakuna li akhihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muttafaqun alayh.